Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema kuwa kutokana na matokeo haya yatawasaidia wanafunzi katika kuongeza bidii zao kama anavyoeleza.
Mitihani ya taifa ya darasa la 4, darasa la 6 na kidato cha pili hufanywa kwa lengo la kupima na hatimaye kujua kiasi cha maarifa, ujuzi na mwelekeo wa wanafunzi waliopata katika kipindi chote cha kujifunza. Matokeo haya yatawasaidia wanafunzi katika kuongeza bidii na ari ya kujifunza katika madarasa yanayofuata. Aidha, mrejesho wa matokeo ya mitihani hii utawasaidia walimu kuweza kuimarisha mbinu za kufundishia na kujifunzia kwa ajili ya kukuza uelewa wa wanafunzi na hatimaye kuinua kiwango cha ufaulu na ubora wa elimu nchini. Ndugu wanahabari, matokeo ya mitihani hii pia yatatumika katika kuwapanga wanafunzi katika ngazi ya juu kutoka ngazi aliyopo sasa. Ndugu wanahabari, ufaulu wa jumla katika mitihani ya mwaka 2019 umepanda katika ngazi zote na idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa daraja A hadi C imeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2018. Aidha, hakuna kesi yoyote ya udanganyifu iliyobainika katika mitihani hiyo. Uandikishaji na mahudhurio ya wanafunzi. Kwa upande wa darasa la 4, jumla ya watahiniwa walikuwa ni 55,631 waliandikishwa kufanya mtihani huo katika skuli 432. Kati ya hizo skuli 283 ni za serikali na 149 ni za skuli binafsi. Kati ya wanafunzi walioandikishwa, wanawake ni 27,379 ambao ni sawa na asilimia 49.2 na wanaume ni 28,252 sawa na asilimia 50.8. Idadi hii imeongezeka kwa watahiniwa 7,652 sawa na asilimia 15.9 ikilinganishwa na watahiniwa 47,979 walioandikishwa kwa mwaka 2018. Watahiniwa 52,307 sawa na asilimia 94.0 walifanya mtihani huo, ambapo wanawake ni 26,429 sawa na asilimia 50.5 na wanaume ni 25,875 sawa na asilimia 49.5. Aidha, jumla ya watahiniwa 3,324 sawa na asilimia 6.0 hawakufanya mtihani huo kutokana na utoro na ugonjwa na sababu nyinginezo. Matokeo yanaonyesha kwa jumla ya watahiniwa 42,110 sawa na asilimia 80.5 wataendelea na masomo yao ya darasa la 5 kwa mwaka 2020, wakiwemo wanawake 22,773 sawa na asilimia 43.5 na wanaume 19,337 sawa na asilimia 37.0. Ufaulu huu umepanda kwa asilimia 10.1 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 70.4 wa mwaka 2018. Aidha, matokeo yanaonyesha kuwa ufaulu katika daraja A, B na C umepanda kwa kuwa na asilimia 40.0 ikilinganishwa na asilimia 26.0 ya mwaka 2018. Kwa upande wa darasa la 6, uandikishaji wa watahiniwa mtihani wa taifa darasa la 6 ulifanyika katika skuli 380. Kati ya skuli hizo, skuli 273 ni za serikali na skuli 107 ni za binafsi. Kuna ongezeko la skuli 7 ambao ni sawa na asilimia 1.8 ikilinganishwa na skuli zilizoandikishwa mwaka 2018. Watahiniwa 32,308 waliandikishwa kufanya mtihani huo, kati yao wanawake ni 16,940 na sawa na asilimia 52.4 na wanaume ni 15,368 sawa na asilimia 47.6. Idadi hii imepungua kwa watahiniwa 4,404 sawa na asilimia 12 ikilinganishwa na watahiniwa 34,444 walioandikishwa mwaka 2018. Watahiniwa 31,185 walifanya mtihani huo ambao ni sawa na asilimia 96.5, ambapo wanawake walikuwa ni 16,633 sawa na asilimia 53.3 na wanaume ni 14,552 sawa na asilimia 46.7. Aidha, watahiniwa 1,123 sawa na asilimia 3.5 hawakufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na ugonjwa. Matokeo: Ufaulu unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 30,419 sawa na asilimia 97.5 kati ya 31,185 waliofanya mtihani huu wamefaulu kwa madaraja ya A, B, C na D, na watahiniwa 766 sawa na asilimia 2.5 hawakufaulu. Ufaulu huo umepanda kwa asilimia 1.2 ukilinganishwa na ufaulu wa asilimia 96.3 wa mwaka 2018. Idadi ya watahiniwa waliofaulu ambao wenye sifa ya kuendelea na masomo kidato cha kwanza katika madarasa ya vipawa ni 194, michepuo 1508 na sekondari za kawaida ni 28,717. Hii inaonekana umeongezeka kwa mwaka 2019. Aidha, ubora wa ufaulu unaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa daraja A, B na C umepanda kwa kuwa na asilimia 41.3 ikilinganishwa na asilimia 37.4 ya mwaka 2018. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha pili, uandikishaji wa watahiniwa kidato cha pili ulifanyika katika skuli 277. Kati ya skuli hizo, skuli 213 ni za serikali na skuli 64 ni skuli za binafsi. Kuna ongezeko la skuli 14 sawa na asilimia 5 ikilinganishwa na skuli 272 za kidato cha pili zilizofanya mtihani kwa mwaka 2018. Jumla ya watahiniwa 34,473 walioandikishwa kufanya mtihani huo, kati yao wanawake ni 18,502 wakiwa ni sawa na asilimia 53.7 na wanaume ni 15,971 sawa na asilimia 46.3. Idadi hii ni pungufu kwa watahiniwa 668 sawa na asilimia 4.2 ikilinganishwa na watahiniwa 34,846 walioandikishwa mwaka 2018. Matokeo: jumla ya watahiniwa 24,946 sawa na asilimia 76.8 kati ya 32,476 waliofanya mtihani huu wamefaulu kwa madaraja ya A, B+, B, C na D na watahiniwa 5,600 sawa na asilimia 17.2 hawakufaulu. Ufaulu huu umepanda kwa asilimia 3.5 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 73.3 kwa mwaka 2018, ambapo idadi ya watahiniwa waliopata daraja A, B+, B na C umeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2018. Kwa upande wa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kitaifa, matokeo yanaonyesha kuwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kitaifa kwa madarasa yote ya mitihani iliyofanywa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa darasa la 4 ni mwanafunzi Zainab Hussein Kurwa kutoka skuli ya Upendo. Kwa upande wa darasa la 6 ni mwanafunzi Umm Kulthum Juma Ali kutoka skuli ya Miti Ulaya, na kwa upande wa kidato cha pili ni mwanafunzi Amina Hassan Khatib kutoka skuli ya sekondari ya Lumumba. Skuli zilizofanya vizuri zaidi. Skuli ambazo zimefanya vizuri zaidi kitaifa kwa darasa la 4 ni skuli ya Great Vision na Upendo Nursery and Primary School, na kwa skuli zilizofanya vizuri zaidi kwa darasa la 6 ni skuli ya Fedha na Evergreen, na kwa upande wa kidato cha pili skuli zilizofanya vizuri zaidi ni skuli ya sekondari ya Lumumba pamoja na skuli ya sekondari ya Utaani B. Ufaulu kiwilaya. Kwa mitihani ya darasa la 4, wilaya ya Magharibi B inaongoza katika ufaulu wa ujumla kwa kupata asilimia 90.5 ikifuatiwa na wilaya ya Mjini yenye ufaulu wa asilimia 89.9. Aidha, wilaya ya Mkoani ni ya mwisho kwa kupata asilimia 67.3. Kwa upande wa darasa la 6, wilaya zote zimefanya vizuri na ufaulu wao umepanda, ambapo wilaya ya Micheweni inaongoza kwa skuli za serikali kwa kufanya vizuri zaidi kwa kupata asilimia 98.9, ambapo wilaya ya Kati ni ya mwisho yenye asilimia 94.8. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha pili, wilaya zote nazo zimefanya vizuri, ambapo wilaya ya Micheweni imeongoza tena kwa kupata asilimia 83.4 na wilaya ya Kaskazini B, wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini zinaonekana kuwa ni za mwisho kupata asilimia 62.2, 62.4 na 63.1.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.